Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Nadhani kila mtu anaona performance inayoonyeshwa na Simba Sports Club baada ya kutua mwalimu Abdelhak Benchikha. Mmeiona Simba mpya Benchikha? Hizi ndizo rekodi zake tangu atue Simba. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Licha ya kuwa bado kocha wa Simba Abdelhak Benchikha na kazi kubwa ya kuendelea kukisuka kikosi chake kutokana na maboresho yaliyofanywa na dirisha lililopita la usajili, angalau kwa sasa mashabiki wa wekundu hao wa Msimbazi wanapumua kutokana na mwenendo wa timu yao. Awali mashabiki wa Simba walipoteza imani na timu yao hasa baada ya kukumbana na mvua wa bao 5-1 kutoka kwa watani wao wa jadi Yanga kwenye dabi ya Kariakoo, jambo lililowafanya mabosi wa timu hiyo mosi kumfuta kazi aliyekuwa kocha wa timu hiyo Roberto Oliveira maarufu kwa jina la Robertinho, kisha wakaanza vikao vya hapa na pale. Yote hayo yalifanyika kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi ambao pengine unaweza kuwarejesha kwenye makali yao. Pamoja na kelele za mashabiki, ndipo ambapo mabosi wa timu hiyo walipoafikiana na kumpa jukumu hilo kiboko wa Yanga Benchikha aliyeongoza USM Alger kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita. Tangu Mualgeria huyo kukabidhiwa kijiti cha Robertinho Novemba 28 mwaka jana 2023 hadi leo Jumatano ametimiza siku 78, ni miezi mitatu kasoro. Tayari dalili njema imeanza kuonekana kwenye kikosi hicho kilichopoteza matumaini ya wanasimba ambao baadhi walishaanza kuonyesha vidole viongozi. Benchikha ambaye bado hajapoteza mchezo wowote kwenye ligi ameiongoza Simba kwenye jumla ya michezo 16 ya mashindano yote, ikiwemo 6 kombe la Mapinduzi, na wekundu wa Msimbazi walipoteza kwenye fainali kwa kufungwa bao 1-0 na Mlandege ya visiwani Zanzibar. Takwimu zinaonyesha Benchikha ameshinda michezo 10, ambazo michezo minne ni kwenye kombe la Mapinduzi dhidi ya JKU aliposhinda bao 3-1, dhidi ya Singida Fountain Gate waliposhinda bao 2-0 katika hatua ya makundi, huku akiendeleza ubabe kwenye robo kwa kuifunga Jamhuri bao 1-0, kisha kuifunga tena Singida kwenye nusu fainali kwa mikwaju ya penalti 3-2 baada ya kutoka sare ya bao 1-1 kwenye dakika 90. Mechi nyingine ambazo ameiongoza Simba kuibuka na ushindi kwenye ligi dhidi ya Kagera Sugar bao 3-0, na huo ndio ulikuwa ushindi wake wa kwanza tangu ajiunge na vigogo hao, kisa akalipa kisasi kwa Wydad Casablanca kwa kuwatandika bao 2-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika mechi 4 za mwisho kwa Simba kwenye ligi imeshinda michezo mitatu, zote zikiwa ugenini, dhidi ya Mashujaa bao 1-0, dhidi ya Tabora United bao 4-0, dhidi ya Geita Gold bao 1-0. Pia waliwatandika Tembo FC kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup yani FA kwa bao 4-0 kabla ya michezo hiyo. Benchikha amepoteza mechi mbili tu, ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca kwa bao 1-0, nyingine ikiwa fainali ya kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar dhidi ya Mlandege. Kocha huyo anayependelea kutumia mfumo wa 4-2-3-1, yani wa 4-2-3 kwa 1, ametoka sare kwenye mechi 4 tu, moja ya ligi ya mabingwa na ndio alikuwa mechi yake ya kwanza akiongoza Simba ilikuwa Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy walipotoka 0-0 bila kufungana. Nyingine ilikuwa kwenye kombe la Mapinduzi dhidi ya APR walipotoka sare ya bila kufungana. Upande wa ligi ilikuwa dhidi ya KMC kwa bao 2-2 kwenye uwanja mgumu ambao mashabiki wa Simba wamekuwa wakiamini kwa upande wao sio uwanja mzuri kupata matokeo, uwanja wa Azam Complex. Na mechi nyingine ilikuwa dhidi ya Azam FC walipotoka sare ya 1-1. Simba chini ya Benchikha imepachika jumla mabao 26 katika mashindano yote, hivyo ina wastani wa kufunga bao 1.6 kwenye kila mchezo huku kiruhusu bao 6 tu, wastani wa 0.3 kwenye mechi 16. Benchikha aliyezaliwa Novemba 22, 1963, mwenye umri wa miaka 60, alikifanyia tathmini kikosi chake na akapima majukumu ambayo waajiri wake walimpa.
Aliamua kupitisha fagio dirisha dogo, hasa eneo la ushambuliaji kwa ajili ya kuongeza makali katika safu hiyo. Katika mazingira ambayo hakuna aliyetegemea, Simba iliachana na washambuliaji wake wawili, mmoja akitolewa kwa mkopo, Moses Phiri na Jean Baleke, wakiingia Fred Michael Kublan raia wa Ivory Coast kutoka Green Eagles ya Zambia na Mgambia Pa Omar Jobe. Kocha huyo aliona kuna haja ya kuwa na kiungo mwingine wakati kwa ajili ya kuimarisha eneo hilo, licha ya kuwa na Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté na Fabrice Ngoma, ndipo ambapo alisajiliwa Babacar Sarr. Nyota hao pamoja na wengine ambao walisajiliwa dirisha dogo tayari wameanza kuingia kwenye mfumo wa kocha huyo, na wapo ambao wameanza kuonyesha makeke yao. Mfano mzuri ni Babacar Sarr ambaye aliifanya Simba kuibuka na ushindi kwenye mchezo wao wa mwisho kwenye ligi dhidi ya Geita, akikamilisha idadi ya wageni hao kufunga kwenye mechi za ligi tangu ambapo ametua ndani ya Simba Sports Club. Benchikha mjanja kweli kweli bwana. Wachezaji wa kigeni ambao wamewasajili wote wanaongea vizuri Kifaransa, kwani mbali na lugha mama ya nchini kwao ya Kiarabu, kocha huyo ana uwezo mzuri wa kuongea lugha hiyo. Ukiitazama Simba kwa asilimia 80, nyota wake wa kigeni wote wanaongea lugha hiyo, ni rahisi kwake kufanya nao mawasiliano katika kuwasilisha mpango wake wa kimbinu. Hata hivyo, wazawa nao wamekuwa na nafasi ya kucheza kwenye kikosi chake. Mfano mzuri ni Shomari Kapombe na Mohamed Hussein na hata Kibu Dennis. Miongoni mwa vitu ambavyo Benchikha amekuwa akivifanya ni pamoja na kutoa nafasi kwa kila mchezaji ambaye huonekana kuwa tayari kwenye mchezo, na akishindwa basi ashindwe mwenyewe kuonyesha makali yake. Wachezaji ambao wameonekana kutumika zaidi kwenye kikosi hicho tangu kutua kwake Msimbazi ni Shabalala, ambapo bado Simba haijapata mchezaji wa kumpa changamoto beki huyo wa kushoto. Mwingine ni Shemalon, kutokana na kutowepo Henock Inonga ambaye alikuwa Ivory Coast kwenye fainali za mataifa ya Afrika AFCON. Malone ndio beki kiongozi aliyesalia kwenye eneo la kati, hivyo ilibidi kutumika sambamba na Kennedy Juma au Hussein Kazi. Maeneo mengi mara kwa mara kocha huyo alionekana kufanya mabadiliko kulingana na mpango aliokuwa nao kwenye mchezo husika, na amekuwa akipata matokeo mazuri. Wakati akitambulishwa kuwa kocha mpya wa Simba, Benchikha aliwaahidi wana Simba kuwapa raha, hivyo anaeleza yupo katika mchakato wa kuendelea kukijenga kikosi hicho huku akihakikisha anaendelea kufanya vizuri. Hiyo ni rekodi ya Benchikha tangu alipotua mpaka hivi sasa kufikia siku ya leo. Niambie rekodi yake unaionaje ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4. Shule ina matokeo mazuri kidato cha 4, wanafunzi wote wanapata ufaulu mzuri wa kujiunga na kidato cha 5. Shule inatoa pia masomo ya ziada, kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram ujionee hayo yote kupitia @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.